Kwa majina naitwa Pendueli Valentine, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Manyara, Rift Valley Cooperative Union. Leo tarehe 15 mwezi wa 8 tumefanya minada ya dengu pamoja na mbaazi kwa kupitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Na kwa upande wa dengu tumeuza jumla ya tani 1067 ambapo bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1170 na bei ya juu ni shilingi 1180 na wakulima wameridhia kuuza. Lakini pia kwa upande wa mbaazi tumefanya mnada katika ghala moja lililopo Matufa, wilaya ya Babati, ambapo tumeuza jumla ya tani 272 kwa bei ya shilingi 1010. Jumla ya mazao yote tuliouza yana thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 259. Chama kikuu tunajitahidi kuhakikisha wakulima wanapata malipo yao kwa wakati. Pale tu wanunuzi wanapolipa, wakulima wote wanalipwa. Lakini pia sambamba na hilo, mkakati wetu mkuu ni kuendelea kufanya uhamasishaji ili wakulima waweze kuelewa mfumo huu wa stakabadhi za ghala na waweze kuuza mazao yao kwa bei nzuri na zenye tija ili waweze kujiongezea vipato vyao.
Waje kufanya biashara kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, kwa sababu mfumo huu unawahakikishia soko na kuuza kwenye bei ya ushindani iliyopo kwenye soko, tofauti na wanavyouza wakiwa majumbani mwao au mashambani kwa walanguzi wa haya mazao. Mfumo unawapa fursa ya kuwakutanisha na wanunuzi wakubwa na wanapata bei iliyo shindani na biashara iliyo ya wazi, kwa sababu tunauza mazao haya kupitia mtandao wa kidijitali.
Bei imetoka, tumeridhika nayo, ni bei ya 1010, bei ambayo kule nyuma tulikuwa tunaumizwa sana na walanguzi kwa shilingi 800, 850. Kwa hiyo tumefanikiwa wakulima kuuza kwa 1010, na tunategemea bei inaweza ikaongezeka kwa mazao yanayofuata kwa soko linalokuja. Mnada ujao inawezekana tukauza bei nzuri zaidi ya hii. Tunaishukuru serikali kwa kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotupambania kuhakikisha kwamba wakulima tunapata bei nzuri za mazao yetu, ambaye leo kuletewa mfumo huu wa stakabadhi ghalani unatunufaisha sisi wakulima wadogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.